Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu tena mpenzi mtazamaji wa chaneli hii, mahali tunapokuwa tunajifunza neno la Mungu. Maana neno la Mungu ni tamu, lakini utamu wake ni uwe unalijua. Ndio maana yake. Sasa kwanza, kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu, na mimi niko hapa kwa ajili ya kuelewesha jambo fulani ambalo jambo hili limekuwa likiendelea hata katika mahubiri yetu, hata katika makanisa yetu. Umewahi kusikia wahubiri mbalimbali wakisema kuwa Delila alikuwa ni mwanamke kahaba, Delila alikuwa ni mwanamke malaya. Wengi umewahi kuwasikia wakiwa wanaongea hivyo, lakini kimsingi kuongea hivyo unakuwa unakosea, kwa sababu Delila hakuwa mwanamke kahaba wala Delila hakuwa mwanamke malaya, hapana. Na katika kusoma kwetu Biblia vibaya, tunaweza tukaanza kuwapa sifa mbaya watumishi wa Mungu ambao Mungu aliwatumia katika kazi yake, Mungu aliyowatumia katika kuleta wokovu wake kipindi ambacho alitaka watu waweze kupata ule wokovu. Kwa ni katika kuisoma tu Biblia vibaya, unaweza ukaisoma mpaka matokeo yake ukawa unaongea vitu ambavyo ninaweza kusema kuwa labda hauna uhakika navyo. Sasa kitendo cha kusema kuwa Delila alikuwa ni kahaba, maanake unakuwa unakosea, kwa sababu Delila alikuwa ni mke wa Samson, ambaye Samsoni huyu alikuwa amepewa kazi ya kuwa mwamuzi wa wana wa Israeli, kuweza kuwaamua wana wa Israeli. Kwa hiyo Samson alikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye baadaye alienda akamuoa mwanamke anaitwa Delila, ambaye kwa bahati mbaya sana watu wengi huwaga wanamrifaa Delila kama ni mwanamke malaya. Sasa labda nikupe muundo kidogo wa stori ilivyokuwa. Ni kuwa Samson yeye alikuwa ni mwamuzi, na mwamuzi manake alikuwa ni kiongozi. Kwa manake kipindi kile walikuwa hawana mfalme, lakini Mungu mwenyewe ndio alikuwa anawasimamia wana wa Israeli kupitia waamuzi. Na waamuzi hao miongoni mwa waamuzi 18, kwa sababu mwamuzi wa kwanza alikuwa ni Joshua. Joshua pale wakaendelea waamuzi wengine, tuwakuta wakina Nabii Debora, tuwakuta wakina Tola na Yaeli, tunawakuta wakina nani huyu alikuwa anaitwa wako wengi wengi nani jina lake linanitoka kidogo, lakini Gideon, yes, Gideon nilikuwa nataka kumuongelea, ambaye Gideon mnakumbuka kisa chake, na haya mambo yako kwenye kitabu cha Waamuzi pale, mpaka kuja kumkuta mwamuzi anayeitwa Samsoni, ambaye Samsoni ameoa mke anaitwa Delila. Lakini Delila huyu wengi wanamdhania kuwa alikuwa ni kahaba. Delila hakuwa kahaba. Kwanza ngoja nikusomea hapa, alafu tuendelee mbele kidogo kutokana na hiki ambacho nataka leo tuweze kukiangalia, tofauti na vile watu wanavyodhani kuwa huyu Samsoni alikuwa ameoa mwanamke kahaba, na wengi inakuwa ni mahubiri ndani ya kanisa kuwa msiwe kama huyo Samsoni alienda kuoa kahaba. Okay, ni kitabu cha Waamuzi sura ya 16 mstari wa 4. Waamuzi 16:4. Inasema, ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila. Manake haikusema akampenda kahaba, no, akampenda mwanamke mmoja ambaye jina lake alikuwa anaitwa Delila. Kwa hiyo manake huyu Samsoni alikuwa ni kiongozi. Kwa leo hii tungeweza kusema alikuwa ni mfalme. Sasa kumuita mke wa mfalme ni kahaba, manake ni kumkosea heshima yule mfalme, au ni kumkosea heshima yule kiongozi ambaye alikuwa ni nani? Ni Samson. Kosa la Samson halikuwa ni kumuoa Delila, hapana. Hilo halikuwa kosa la Samson, kumuoa Delila, kwa sababu alikuwa ni mke wake. Yaani ni mkewe kabisa ambaye amemtolea na mahali, na wazazi wake hawa mzee Manoa na mkewe walienda mpaka huko kwao kwa huyu mwanamke huko kwenye hilo bonde la Soreki kwenda kumtolea mahali. Kijana wao Samson anataka kumuoa mwanamke na akawa amemuoa. It means kuwa Delila akaja akawa ni first lady.
Wa taifa la Israeli. Lakini leo hii sasa, kwa sababu ya lack of knowledge, wengi tunamdhania kuwa huyu mwanamke alikuwa ni kahaba. Lakini kosa la Samson halikuwa kumuoa Delila, hapana. Kosa la Samson lilikuwa ni kutoa siri ya nguvu yake ya kufanyia kazi, kwa sababu ilikuwa ni siri ambayo ilikuwa ni siri ya watu watatu. Yaani ni yeye Samsoni, baba na mama. Mtu mwingine hakutakiwa kulijua au hakutakiwa kujua siri ya nguvu yake iko wapi. Lakini ndio maana nakwambia kosa halikuwa kwa Samson kwenda kumuoa mwanamke Delila, hapana. Ila kosa lilikuwa ni kwa nini Samson ametoa siri ya nguvu zake, yani siri yake ya kufanyia kazi, kwa nini ameitoa kwa huyu mwanamke anayeitwa Delila. Lakini kitu kingine, hata huyu Delila mwenyewe ni wa kupongeza. Mimi ninaamini kitu ambacho ni kitu gani sijui ambacho Samsoni alipewa na huyu mwanamke Delila, kiasi kwamba mnadhiri wa Mungu akasahau ahadi aliyoahidiana na Mungu kuwa asitoe siri ya nguvu zake, matokeo yake anakuja kuitoa. Maana yake kuna jambo la ziada huyu mwanamke alilifanya. Na hili jambo mimi ninaamini hilo jambo la ziada, ninaamini kabisa wanawake wangekuwa wanafanya hivyo katika ndoa zao, kusingekuwa na kuchepuka kwa wanaume. Manake ni kitu gani ambacho huyu Delila alimpa Samsoni kiasi kuwa mpaka Samsoni imebidi yani akasahau ahadi aliyowekeana na Mungu, na ahadi ambayo Mungu alimwambia siku ukitoa siri ya nguvu zako ndio siku utaingia kwenye matatizo. Lakini bado Samsoni aliweza kusahau. Je, huyu mwanamke ilikuwa ni mwanamke wa namna gani? Ni mahaba ya namna gani ambayo Samsoni alipewa na huyu mwanamke mpaka akasahau lile Mungu alilotoa ahadi, akasema kuwa siku utakapotoa siri ya hizi nguvu zako wewe Samsoni umeisha. Ni kitu gani kilikuwa, ndugu zanguni? Tunaweza tukajaribu kujiuliza, tukatumia muda huo kujiuliza. Kwa hiyo nilitaka niliweke hili sawa kwa watu ambao wanadhani kuwa Delila alikuwa ni kahaba. Hapana, Delila hakuwa kahaba. Delila alikuwa ni mke halali wa Samsoni ambaye amelipiwa mahali kwa halali kabisa na wazazi wa Samsoni. Mzee Manoa na mkewe wamemlipia Samsoni mahali kule, kwa akawa amemuoa huyu mwanamke. Isipokuwa sasa shida ilikuja ni kwenye kutoa siri ya nini? Siri ya nguvu zake. Sasa ndio tunarudi pale pale tena kwa wanawake wanafika mahali hawaridhiki, kwa sababu huyu yeye ameshakuwa tayari ni first lady, alafu Wafilisti wanakuja kumlaghai kuwa hebu tuambie asili ya nguvu zake ili tuweze kujua kuwa ana hizi nguvu zake zinatokea wapi. Mwisho wa siku ndio tunakuja kugundua sasa kwa mahaba aliyokuwa amepewa Samsoni, mwisho wa siku akatoa mpaka siri ya nguvu zake. Tunaweza tukamlaumu sana Samsoni, lakini leo hii kuna wanaume wengi huwa mnatoa siri zenu kwa au wanawake ambao yani unakuta mwanamke amekukamata hivi unatoa mpaka siri ambazo haukutakiwa uzitoe. Tena wengine wakuta hata sio mke wa ndani, yani ni ameenda tu huko huko mahali huko, ameenda kuchepuka tu mahali fulani huko, yani kule namna alivyokamatwa mpaka anatoa siri zake zote za ndani. Tunaweza tukamlaumu sana Samson, lakini wengi hapa tunaishi yani ni zaidi ya Samsoni. Yaani unachomoa siri zote yani. Lakini hasa mimi katika hii nataka tuweze kujifunza jambo moja kuwa kama wanawake wengi wangekuwaga kama huyu mwanamke Delila, I don't think kama wanaume wangekuwa wanachepuka nje ya. Yaani sisi tusimchukue tu yule kuwa alikuwa ni kahaba, kwa sababu kwanza Biblia isemi hivyo, lakini tumchukulie yule kuwa ni kitu gani kwanza alichokuwa amempa Samsoni ambacho kilisababisha Samsoni kuchomoa siri ya nguvu zake. Sasa swali, unadhani Samsoni aliendelea kuchepuka? No. Kwa sababu baada ya kumuoa huyu Delila, kule nyuma Samsoni alikuwa anaenda mahali kwingine kwingine, lakini baada ya kumuoa huyu mwanamke tunaambiwa tu kuanzia pale, yani ndivyo hivyo, yani Samsoni alikuwa ameridhika kabisa kwa sababu ya mwanamke au aina ya mwanamke aliyekuwa amemuoa. Kwa hiyo nataka uondoe wazo hilo kichwani kuwa Delila hakuwa kahaba. Hapana. Delila alikuwa ni mke wa Samson. Delila alikuwa ni first lady wa taifa la Israeli, kwa sababu kiongozi aliyekuwa anawaongoza Israeli wakati ule alikuwa ni Samson. Kwa hiyo Delila yeye alikuwa ni nani? Ni first lady, ambaye first lady huyu sasa ndio walipokuja kumdanganya kuwa tutakulipa fedha, tutakupa fedha, hebu nenda sasa ukaweze kumtega Samsoni ujue asili ya nguvu zake. Ndio huyu sasa Delila akaja akatumika vibaya. Kwa hiyo ndivyo. Kwa ondoa wazo, ondoa hiyo dhana ya kuwa Delila alikuwa ni kahaba. Hapana, huyu alikuwa ni mke halali wa Huyu kiongozi ambaye alikuwa anaitwa Samson, ambaye alifanya mambo makubwa sana na Mungu alimtumia pakubwa mno katika kuleta ukombozi kwa wana wa Israeli. Huyu tunamuitaga one man army, jeshi la mtu mmoja, Samson. Lakini alikuja kuanguka kwa sababu ya kile ambacho huyu mwanamke alikuwa ameahidiwa na Wafilisti. Hiyo haimfanyi kuwa yeye amekuwa ni kahaba, hapana. Alikuwa ni mke wake halali. Na hata leo Samsoni hii ungemuona, alafu yeye kosa lililofanyika ni hiyo nimekuambia, kutoa siri zake, kwa sababu hakutakiwa kutoa siri zake hizo, yani pamoja na kupewa mahaba aliyopewa hakutakiwa, angetakiwa akae kimya aseme bwana, mimi mwenyewe sijui, ni Mungu tu mwenyewe huwaga ananisaidia. Lakini ilibidi sasa, kwa sababu hatujui mwanamke alivyomweka kwenye mapaja Samsoni ni nini acha hasa alicho experience mpaka akasaliti sasa ile siri yake ambayo amewekewa na Mungu. Asanteni sana ndugu zangu, ni mimi kazi yangu hapa ni kufafanusha mambo na kuyaweka sawa kwa namna ambavyo hayaeleweki au namna ambavyo yamekuwa katika kanisa. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni.